Tushirikiane, tupambane, tukashinde michezo iliyobaki. Nadhani hiyo sababu ya kwanza, lakini sababu ya pili, uwanja mgumu sana. Kigoma ule uwanja wa mpira ni mgumu sana, ingawa hiyo ni very minor issue kwa sababu na wenzetu wamechezea pale pale uwanja. Tutashinda ubingwa wa safari hii. Hizi nyingine kutoa draw sijui nini, ikitokea tumefungwa bado Yanga bingwa atakuwa inshallah, hatuna shaka, ingawa haitutengenezei kwa sababu umemaliza game kubwa. Sisi viongozi inatupa fatigue mechi ya Yanga na Simba, itakuwa wachezaji. Kwa hiyo mpira wa kuachiana hapa, mniwe acheze vizuri, afunge, ndio ubora wake utakapoonekana.
Shukrani.
Tupate hizo timu nyingine haziwezi.
Kuna ukweli wote kwamba Fiston Mayele anakamiwa sana, labda ndo maana mambo yanakuwa sio.
Of course, kwanza kukamiwa ni raha, mshambuliaji anatakiwa akamiwe, kwa mtu aachiwe afunge. Hii kukamiwa ndio sisi tunataka, ndio anakomazwa, tunakwenda mwakani kwenye mashindano makubwa, lazima akamiwe. Muhimu asichezewe rafu, wamchezee very, wasimchezee.
Dhidi ya Tanzania Prison kwa Mkapa.
Tunaingia mechi kubwa hiyo na Prison team nzuri, tunakwenda kuwaheshimu. Bahati mbaya tumetoka draw mbili, hatuwezi tena kubali kwenda kupata sare. Inshallah tutapata matokeo. Kitu kimoja ni hakikishio na Yanga, bado hatujashinda ubingwa wa ligi kuu, lakini nafasi yetu.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.